Hii ni kazi ya leo. Huu ndio mkaa tunaotengeneza kutokana na taka kavu kama nilivyokueleza hapo awali. Tegemeo yangu ni kuusafirisha mkaa huu na kupeleka Dar es Salaam, ukizingatia kwamba gunia moja la mkaa Dar es Salaam ni shilingi 75,000. Hapa nakuonyesha jinsi gani nilivyojiandaa kwa kazi hii. Huu ndio mkaa tunaotengeneza na haya ndiyo majiko tunayoyatengeneza. Hapa nikikuonyesha matokeo ambayo sijui kwa nini hutaki kunielewa, lakini nina imani mtanielewa siku moja. Kama nilivyokwisha waeleza awali, lengo langu ni kuzuia ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Ninatumia taka kwa ajili ya kutengeneza mkaa huu. Ninatumia mabaki ya mazao, maganda ya karanga, pumba za mpunga, mabaki ya mbao, manyasi, mabaki ya nazi, kila aina ya taka. Ukienda katika masoko, taka nyingi zinazopatikana katika masoko ni vifungashio kama matenga yale ya nyanya, manyasi wanaofungishia nyanya, ndo sehemu kubwa ya taka zinazopatikana katika masoko. Mimi ninachotaka kukuambia kwamba zile sio taka, zile ni malighafi na unaweza ukageuza kikawa kipato kwa watu. Angalia jinsi mkaa unavyowaka, alafu uniambie unanishauri nini. Kitu kikubwa nilichokifanya hapa ni kutengeneza mashine. Mashine inayozalisha mkaa huu ni mashine niliyoitengeneza mwenyewe. Ni mashine ambayo nimeibuni na kutengeneza mwenyewe. Uwezo wa mashine hii inazalisha zaidi ya kilo 120 kwa saa. Nikikwambia kilo 120 kwa saa huwezi kunielewa. Lakini elewa, mkaa wa kawaida unaotokana na miti, gunia moja halizidi kilo 50 hadi 60. Kwa hiyo mashine inayozalisha kilo 120 kwa saa, it means inazalisha sawa na magunia mawili ya mkaa wa miti. Magunia mawili ya mkaa wa miti katika maandalizi yake, watu wawili ambao wanaamua kuharibu misitu kwa ajili ya kutengeneza mkaa hutumia wiki mbili kukata eneo kwa ajili ya kukata, kwa ajili ya kuandaa tanuri la mkaa, na hutumia wiki mbili kwa ajili ya kuchoma ule mkaa, na zeni kwa ajili ya kuupload ule mkaa huwa wanatumia zaidi ya siku 7. Utaona wiki 5 wanatumia, na mazao ya wiki 5 huwa haizidi gunia 30. Sasa mashine yangu ukilinganisha na uharibifu wa misitu ambao watu wanaofanya kwa mwezi mzima na kupata gunia 30 za mkaa, mashine yangu ina uwezo wa kuzalisha gunia 2 kwa saa. Ukifanya kazi kwa masaa 10 na masaa 10 utazalisha gunia 20. Kwa hiyo kwa siku 2 unaokoa eneo ambalo watu wangefanya uharibifu wa kukata miti kwa muda wa siku 30. Sasa ukitumia mashine hii ambayo nimeibuni mimi mwenyewe, nipo Tabora nazitengeneza kwa wingi na lengo ni kuziuza, lakini kabla ya kuziuza Nimeamua kuanza uzalishaji wa mkaa ambao una soko kubwa. Huu mkaa nategemea kuuza kwa kiwango kikubwa Dar es Salaam, ambapo watu wanapata shida za mkaa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Dar es Salaam, nilifanya survey maeneo mengi ya Dar es Salaam, mkaa unapatikana na unanunuliwa kwa wastani wa shilingi 70,000 kwa gunia. Sasa mimi hata nikiafikisha mkaa Dar es Salaam nikauza kwa shilingi 30,000 30,000, bado nitakuwa nimetengeneza faida kubwa, ukizingatia mkaa huu ni mkaa bora na mkaa wenye joto kali.